Fanya mazungumzo maalum na mwalimu wa zamani wa klabu ya soka ya Geita Gold FC, lakini pia aliwahi kuhudumu pia katika klabu ya Wanakisha Mapanda Toto Africans ya Mwanza, mwalimu Choka Abeid. Lengo ni kutaka kufahamu ni anadhani ni maeneo gani ambayo benchi la ufundi linapaswa kuweza kuyafanyia kazi kwa vilabu hivi kubwa, wawakilishi wetu wa Tanzania Simba na Yanga kuelekea katika michezo yao weekend hii. Simba akicheza Jumamosi, wakati Young Africans yeye akicheza siku ya Jumapili. Tunaungana na Choka Abeid katika uainisho huu na anasikika asubuhi hii kwenye boksi la kimichezo.
Kwanza tuwape pongezi sana. Tatizo kubwa lililokuwa likitusumbua sasa tumelipatia tiba. Tatizo la usajili, tatizo la maandalizi kuendea michezo. Utaona timu zote zimepata mechi sahihi kuendea mashindano, pia na Simba kapata mechi ya kirafiki sahihi. Hilo ndio kubwa lililokuwa likitusumbua hapo nyuma. Lakini la msingi ni kwamba kuingia kwenye mashindano makubwa kama haya ni kwamba kwanza kuhakikisha kwamba unawahi kufika kwenye kituo kama timu zinavyowahi kabla ya siku mbili, ili kujizoesha hali ya hewa moja, pili uwanja mtakaochezea. Pili tunafaidika kwamba timu zote hivi sasa zina mabenchi yaliyokuwa makubwa na mazuri, umeelewa. Pili, tatu ni kwamba wachezaji tulionao wana uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo hilo ndio la msingi ambalo halina shaka kutaka kuwaelezea, wanalifahamu. Na hivi sasa tunaweza, timu moja inaweza kufika nafasi ambayo hatujaweza kufika.
Na mwalimu, kwa mtazamo wako, ili waweze kuanza vizuri, unadhani benchi la ufundi wanapaswa kufanya nini hasa katika maandalizi yao ya mwisho mwisho kuelekea kwenye michezo yao weekend hii?
Manake dunia hivi sasa ni sayansi. Bila shaka wamekwisha jua wapinzani wao wanacheza vipi wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo na wao wamekwisha fahamu wacheze vipi, aidha kwa kujihami, aidha kwa kushambulia kwa kushtukiza, aidha kucheza moja kwa moja direct football. Umeelewa? Kwa sababu mimi sina shaka na mabenchi walionayo, na hivi sasa tumeingia kwenye sayansi, lazima mtu wa analysis awe naye kujua timu inacheza vipi ikiwa nyumbani. Kwa hiyo la msingi ni kwamba na wao lazima wajiandae wanacheza vipi kulingana na analysis yao iliyotangulia kuwafanyia kazi wapinzani. Maanake siku hizi soka huwezi kwenda tu, kwa mfano unakwenda Ouagadougou, unakwenda sijui Benin, unakwenda Tunisia, ufike kama tulikuwa tunacheza zamani kichwa kichwa, huwezi kupata matokeo. Lakini hivi sasa benchi yamekamilika kabisa, sayansi iko wazi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kila lenye faida wanalijua wao watalifanyia nini. Sisi huku kazi yetu ni kutazama baada ya game tunasema hapa ndio walikosea, hapa walipatia.
Sawa mwalimu Choka Abeid, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi hapa Tabora.
Asante sana, asante sana.
Mwalimu wa mpira Choka Abeid akizungumza nasi kwenye boksi la kimichezo, umesikia akimulika maeneo kadhaa ambao wanapaswa kuyaimarisha saa chache au muda mchache kabla ya kuingia viwanjani kwa ajili ya kwenda kukabiliana na wapinzani. Young Africans wanaanzia pale pale Stadium Reds waliposhinda dhidi ya Club Africain kwa mara ya mwisho. Simba Sports Club wako Conakry pale nchini Guinea na wao ndo wataanza katika uainisho. Hakuna shaka kuhusiana na uchezaji wa Simba hasa kwenye hatua hizi linapokuja swala la group stage ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah, kwa namna ambavyo Simba ameshafanya kwenye mashindano ya kimataifa, ni wazi kwamba hakuna shaka kubwa, ijapo lolote linaweza likatokea, kwa sababu kimataifa nje, nadhani msimu wa Gomez ndio msimu ambao alifanya vizuri, kwa maana alipata matokeo, lakini ukitoka hapo maeneo mengine amekuwa na wakati mgumu sana, ijapo msimu ameanza vizuri. Nyasa Big Bullets alipata matokeo, Premier de Agosto pia alipata matokeo.
Ni kwamba wananchi wamebeba dhamana pia kuhakikisha wanaingia pia nao kwenye midomo ya wadau wa soka Afrika, kuzungumzwa pengine kwa kufika hatua ya robo fainali, nusu, pengine hata fainali, ili kuendelea kuipa heshima pia soka la Tanzania na hata ukanda wa Afrika. Kivipi ili unaona linaweza likaenda kutokea?
Ili linakwenda kutokea kama ulivyozungumza hapo, ubora wa kikosi cha Young Africans, matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata And of course hata kuja kuangalia mara ya mwisho katika mashindano ya kimataifa kwa maana kufuzu kwenye group stage wamecheza na Club Africains wakipitia tena kutoka pale Tunisia ama wakipata ushindi pale pale Tunisia. Ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana. Ubora pia kikosi kwa maana wachezaji ambao wako nao ni wachezaji ambao wana spirit kubwa sana, lakini pia wana uwezo wakiamua kucheza vile ambavyo wao wanahitaji. Na hata pia mwalimu Nasreddine Nabi amekuwa ni moja kati ya mwalimu ambao anawateni vizuri sana wachezaji wake. Kwa hiyo hata mimi kwa upande wa ushiriki wa kimataifa ukiangalia Young Africans wako na timu kama vile TP Mazembe, unawazungumzia Real Bamako, lakini pia pamoja na unawazungumzia yes ya huko kwa Tunisia ambapo ndio waliwatoa Club Africans na ndio mchezo wao wa kwanza kabisa wanaenda kuchezea huko ugenini.
US Monastir.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Young Africans even au Monastir wao pia wanatambua kwamba Young Africans alikuja hapa akapata ushindi, moja kati ya klabu ambayo ni kubwa pia kule Club Africans, inasifika kwa usajili mkubwa ambao wameufanya, uwekezaji mkubwa ambao wameufanya, lakini Young Africans wakapata matokeo pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi pia no doubt ubora wa kikosi, lakini pia na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata sasa hivi Young Africans yanapa room ya moja kwa moja kuona ushindani mkubwa sana katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa shirikisho.
Young Africans wamethibitisha kwamba wingao Bernard Morrison atakuwa nje kwa miezi miwili kutokana na majeraha ya nyama za paja. Inatajwa aliyoyapata. Sijui ni majeraha yapi haya
Ya, majeraha nini?
ya nyama za paja.
Sio kama hayapo.
Labda huko anafanya mazoezi, we never know.
Sio kama hayapo, yapo. Ila sasa
Unajua Nkoningo anacho doubt ni kwamba ni kwa muda gani amepata majeraha ya paja.
mwenyewe ndo najiuliza hapo sasa, aliumia lini?
Kwa hiyo Morrison kwa mwezi atakosa mchezo dhidi ya US Monastir ugenini, TP Mazembe nyumbani, KMC ugenini, AS Real Bamako ya Mali pia katika mchezo ambao ataukosa kwa mujibu wa ripoti hii ya yeye kutokuwepo ndani ya miezi miwili.
Da. Sio ndo adhabu za Nasreddine Nabi ambazo naziona mimi.
Sasa ndo adhabu, ndo waseme kwamba anasumbuliwa na nyama za paja. Kwa nini wasiseme?
Shida ni ile ile tu.
Tunarejea kule kule tulipo tunazungumza siku moja hapa.
Koningo, shida ni ile ile tu. Kwamba shida kwenye kutoaji wa taarifa.
Kutoa taarifa, yes.
Taarifa imesema ameumia nyama za paja, si ndio?
Paja.
Yeah.
Akiwa wapi? Mazoezini, kwenye usafiri, alikuwa anatembea au ilikuwaje? Kwa sababu Morrison nadhani alivyorejea, sina kumbukumbu kama tuliambiwa ameanza mazoezi. Sikumbuki, inawezekana mimi nikawa nimesahau kidogo, ila sina kumbukumbu kama tuliambiwa kwamba ameanza mazoezi. Au Kimwaga unakumbuka?
Mimi nilimwona Taifa tukavaa nguo zake zile.
Maana nilimwona tu katua zake pale safi, kavaa zake kasuruali fulani hivi na katisheti keupe keupe hivi. Ana kabegi kake akaingia, anaingia Bongo. Sasa hatukuambiwa kama alianza mazoezi. Anyway, inawezekana kweli akawa ameumia nyama za paja.
We never know.
You never know. Lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa sababu kitazama namna ambavyo Morrison amekuwa akifanya, amekuwa na mchango mkubwa. Yaani katika mashindano ambayo nadhani Morrison huwa anakuwa serious ni katika mashindano ya kimataifa. Nadhani huwa anapenda sana kuonekana kwenye upande wa kimataifa. Tazama Simba ambavyo wamekuwa wakimtumia. Anakuwa mtukutu sana, lakini linavyokuja swala la mechi za kimataifa anapata nafasi.
Yeah.
Rejelea mechi na US Gendarmerie, Kapombe anapiga kona. Bernard Morrison alikuwa amepiga kile sijui tuseme ni kijogoo. Jogoo lenyewe si la shamba, maana kilikuwa kimekubali. Anapiga bao, game inaisha 1-1, ile Simba anapata sare. Lakini sio hapo tu. Tazama kwenye michezo kadhaa hata ya nyumbani namna ambavyo Morrison amekuwa na mchango. Kwa hiyo unavokuja kwenye issue ya kimataifa, Morrison ni kitu kingine. Hata mechi na Club Africain alitokea benchi, alianza alitokea benchi.
No, ile game alianza ile game, yes.
Alianza.
Alianza, alikuja akatolewa baadaye.
Nadhani alicheza dakika nyingi sana.
Yeah.
Lakini namna ambavyo alikuwa ana perform ndio siku hiyo pia kina Sure Boy walikuwa wako fire.
Wako on fire.
Namna ambavyo alikuwa ana perform ni kwa kiwango kingine kabisa. Ni mchezaji ambaye ni wa muhimu hasa kwenye maeneo ya pembeni. Kisinda siwezi nikamhesabu mashindano ya kimataifa, ijapo ni mchezaji mzuri na alisajiliwa Yanga. Jezi Morocco ndio unaweza ukamzungumzia pamoja na Faridi Musa, ndio wachezaji ambao kwa maana wanaotokea pembeni. Sasa ukiwachukua wote hao, Faridi Musa, Tuisila Kisinda pamoja na Jezi Morocco, mimi siwezi nikaweka daraja moja na Bernard Morrison.
Labda Faridi naweza nikasema wanaweza akawa wanakaribiana. Faridi na yeye nadhani amekuwa ni beki asilimia kubwa, na benchi pia linamsumbua sana, kwa maana hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo kwa upande wa mawinga bado Bernard Morrison anasimama the best katika kikosi cha Yanga na pengine angekuwa na msaada mkubwa.